Zari the Boss Lady anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wameendelea na wataendelea kumpenda sana bwana wake ambaye huyu hapa ni mpya, na watu wengi wakiamini kabisa maybe Zari the Boss Lady kutakuwa kuna vitu vingi sana amekuwa akivipata kwa mwanaume huyu hapa, na ndio maana anaonekana kabisa kumganda, lakini pia amekuwa akionekana kama vile ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kufika, na wala mtu yoyote asije akategemea kwamba Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu wangeweza kutoka tena katika sehemu ile pale ambayo bwana wake ule pale yupo. So Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi katika lifestyle yake, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smart na anaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Zari ni kama vile ameona vijana vijana hawa wamekuwa wakimsumbua sana, wakina Diamond Platnumz, wakina Kimbae hao, lakini akaona sasa aje na huyu Mr. Ambaye atakuwa akimliwaza yeye, lakini pia atakuwa akimpa upendo wa dhati kabisa, kwa sababu kila mmoja amekuwa haelewi juu ya vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba furaha ambayo amekuwa akiwa nayo Zari the Boss Lady kwa sasa hivi amekuwa haipati kabisa, na kitu hicho hapo kikaweza kuleta sintofahamu nyingi sana kwa Zari the Boss Lady, na Zari akiwa haelewi wapi akimbilie na wapi akwende. Lakini baada ya kumpata mpenzi wake yule pale, anaonekana kabisa ni mtu mwenye furaha, ni mtu ambaye anaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikipata kwa mtu huyo hapo. Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha akiwa yeye na mpenzi wake, na wote wa katika smile na wote wakiwa happy kabisa. Lakini pia Zari the Boss Lady hajaanzia tu na wala hajaishia tu kuposti picha hizo hapo, bali aliendelea kuposti na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: Here is to wishing you a blessed productive week. I got some hill on. So hapa ni kama vile amekuwa akimtakia mpenzi wake wiki njema kabisa ya matunda, ya mafanikio, ya mapochopocho, na hapa ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akimaanisha. So bwana Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao chochote kile ambacho angeweza kukisema kingekuwa na maana fulani hivi ambayo iko very very positive, na hapa ni kama vile anamtia moyo, anamtia hamasa mpenzi wake ili aweze kufanya kazi kwa bidii na yeye pia aweze kujivunia kuwa na mpenzi ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri lakini pia yenye mafanikio makubwa. Zari ameonekana kuweza kuhandle sana kwa mpenzi wake huyu hapa mpya. Tumeona hazipiti siku mbili tatu, lazima angeposti, lazima angeongea chochote kutokana na mpenzi wake. So tunaona kabisa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameweza kuingia katika mapenzi mapya kabisa na mwanaume ambaye kwa sasa hivi anaonekana kumkosha, lakini pia kuweza kuteka moyo wake. Na kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hauwezi kumwambia chochote kutokana na huyo mwanaume wake mpya. Utaongea sana, utachonga sana, lakini Zari hauwezi kupindua meza, kwa sababu pale hatuwezi kujua kwamba Zari kuna kitu gani ambacho kipo kimejificha kati ya wao wawili, kwa sababu Zari kwa sasa hivi kusema za ukweli inaonekana kabisa anamsahau Diamond Platnumz, anasahau kila kitu ambacho kipo katika mzunguko wake au rotation yake ya relationship. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona aking'ang'ana sana na Diamond Platnumz, but this time tunaona Zari ni kama vile yuko busy sana na maisha yake, lakini pia yupo busy na mahusiano yake na hataki mtu yoyote tena aweze kuleta ama aongelee chochote kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea katika mahusiano yake. So Zari the Boss Lady bwana, hatumwambii kitu kutokana na mahusiano yake mapya, kwa sababu kile kitu ambacho maybe alikuwa akikitegemea kwa muda mrefu sana aweze kukipata, basi sasa hivi inaelekea kweli kweli anakipata, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari kwa sasa hivi yupo happy na yupo very very charming kwa sasa hivi, kutokana na sehemu ambayo ipo inaonekana kabisa kumridhisha.
So bwana, ni kama vile Zari amekuwa akipata tabu sana kutokana na kuhandle familia mbili za baba tofauti, kwa sababu tunajua pale ana familia za watu wawili, ambapo ana familia ya Ivan lakini pia ana familia ya Diamond Platnumz. So sometimes kama vile Zari anakuwa akiona kabisa kama vile akifanya vitu fulani hivi na kutetea watoto fulani, ataonekana kama vile akibagua watoto hawa hapa, ikiwa hawa hapa ni wa Ivan lakini hawa hapa ni wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tumeona kabisa kikitokea, na Zari the Boss Lady amekuwa akiposti maneno fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa yana meaning fulani hivi kutokana na kila kitu ambacho kingeweza kuwepo. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako imara sana na wamekuwa wakihakikisha kabisa kwamba vitu vyake vinaenda kama vile ambavyo ameweza kukusudia, na hiyo ndio meaning ya boss lady ama ndio meaning ya mjasiriamali. So yeye anaendelea kulea watoto wake katika mazingira ambayo kila mmoja lazima angefurahishwa nayo na kila mmoja angeweza kupenda, kwa sababu Zari bwana, siku zote kitu anachokifanya yeye ni kuhakikisha tu kwamba ya kwake yanamnyokea na wala eti si kusikiliza mtu nani anataka kitu gani wala mtu nani anataka kitu gani. So bwana, Zari the Boss Lady kwa upande wake amekuwa akijitahidi sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa akimiliki ofisi kali sana ambazo mtu mwingine asingeweza kuwa nayo ama mtoto wa kike kama yeye asingeweza kuwa nayo, kwa sababu tunajua wanawake siku zote ni watu ambao wapo wana weakness kubwa sana, na ndio maana wanashindwaga sana kufanya mambo yao kwa wakati. Na Zari pia tunaona ni mmoja kati ya watu ambao wana magari mengi sana, lakini pia mazuri ambayo yana hadhi na yana kila kitu, lakini pia yamekuwa yakionekana kwa nyakati tofauti tofauti. Na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akimzingatia vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. So bwana Zari lazima apewe respect yake kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia lazima uamini tu kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao amekuwa akijitambua sana na wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So wewe unaweza kumponda the way ambavyo utaweza kumponda, lakini bado Zari the Boss Lady atakuwa na heshima yake, lakini pia atakuwa na kila kitu ambacho kimekuwa kikimbeba. So bwana, tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wana warembo, ana mrembo mmoja, lakini pia na madume kadhaa watatu ambaye ni Nillan, lakini pia na Tiffah Dangote, ambapo hapa nazungumzia wale watoto wa Diamond Platnumz. So bwana, inaonekana kabisa watu wote hawa ama Zari the Boss Lady amekuwa akiwalea watoto wake katika ile situation ya kuhakikisha tu kwamba watu hawa hapa, watoto hawa hapa wanakuwa imara, lakini pia wanakuwa moja kati ya watoto ambao ni wajasiriamali, na hivyo pia nao kuwa maboss lady, lakini pia mabosi, kwa sababu tunajua the way ambavyo Zari amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiwatreat watoto wale pale, basi kila mmoja lazima angekubali kwamba watoto wale pale pia wangeweza kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupitia maisha ya kifahari, lakini pia maisha ya kutafutaji hustling, lakini pia kujibidiisha katika kila kitu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye anahitaji kuwa. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao wana akili sana, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kionekana kwa kila mtu. So mtazamaji wangu, ni time yako sasa hiyo ya hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo clear, na kila mtu ataweza kuona yale maoni yako ambayo yatakuwa yanaendana na kile kitu ambacho hapa nimeweza kukujuza. Lakini pia usisahau bwana kusubscribe, lakini pia baada ya kusubscribe kuna alama yako ya kengele, hakikisha tu kwamba unaitani on ili notification yako iweze kukufikia pale tu ambapo tutaweza kuposti video mpya.